Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Hallelujah. We bless the Lord with the fruit of our lips.
Tunambariki Bwana kwa vinywa vyetu.
Amen. I'm Elder Cosme Sims,
Ni mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry, where Jesus is Lord. Amen.
Bako Yesu ni Bwana.
He reigns. And this is part 4 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 4 ya somo.
Hallelujah.
Haleluya.
Come now.
Njoo sasa
Let's reason together.
Tujadiliane pamoja.
Amen. The Lord is saying, come now. Let's reason together.
Bwana anasema njoo sasa.
He's given there's an open invitation to the church.
Ni mwaliko kwa ajili ya kanisa.
Amen. He came that none be lost, but all might be saved.
Amekuja ili watu wake wasipotee bali wawe na uzima wa milele.
And that all come to the knowledge of the truth.
Wote wapate kweli ya Injili.
I'm going to read 1 Peter 3 and 21, and then I'd like you to follow.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:21.
And it says, the like figure whereunto even baptism doeth also now save us. Amen. Not the putting away of the filth of the flesh, but the answer of a good conscience towards God by the resurrection of Jesus Christ. Read that, please.
Mfano, waraka wa kwanza wa Petro 3:21. Nitasoma katika jina la Bwana. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhahiri safi mbele za Mungu kwa kuwafufua kwake Yesu Kristo, kwa kufufuka kwake, samanini, kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Baptism now save us. We're saved by baptism.
Tunaokolewa kwa ubatizo. Andiko hili linatuhakikishia
Not the putting away of the flesh. No, no. You say, well, why we need to be baptized? For the remission of sin.
tunatakiwa kubatizwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kuondoa dhambi.
For the putting away of sins. There's a war, but the Bible tells us in 1 Corinthians, the 7th chapter, that there's a war between the flesh and the spirit.
Wakorintho wa kwanza inasema kuna vita kati ya mwili na roho.
Amen.
Amen.
The spirit is willing, but the flesh is weak.
Yaani roho iko tayari lakini mwili udhaifu.
The 8th chapter of Romans, that to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace in Christ Jesus.
Warumi 8 inatuambia kuwa katika mwili kuenenda kimwili ni kifo, lakini kuenenda katika roho ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
And to operate in the flesh is to be an enemy of God, is enmity with God.
Kuenenda katika mwili ni kuwa adui wa Mungu.
To be a lover of the world is to be an enemy of God.
Kuwa mpenda ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu.
Amen.
Amen.
So when it say the answer of a good conscience towards God by the resurrection of Jesus Christ, you're talking about, hallelujah, remission of sins.
Nazungumzia ondoleo la dhambi.
A good conscience towards God and knowing that my sins have been remitted, hallelujah, through baptism.
Kujua kwamba dhambi zangu zimeondolewa kupitia ubatizo.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. Read Mark 16:15, please. 16.
Marko 16:15. Tasoma katika jina la Bwana. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mark 16, chapter 16, verse 15 and 16. And he said unto them, go into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned. Now, so many of our brothers and sisters, they get offended by
Wengi wanakwazika
when you mention baptism, because there are many pastors that say it's not necessary, it's not needed, you're taking a bath.
ukizungumzia mambo ya ubatizo. Kuna watumishi wengi wanasema sio lazima, sio haihitajiki, ni kuoga tu.
That pastor, that teaching is, they're in error, they're wrong.
Hayo mafundisho hayako sahihi.
Do I believe man or do I believe Christ?
Sasa ni muamini mwanadamu au ni muamini Mungu?
Come on, let's reason together.
Hebu tujadiliane.
Let's reason together. Do I believe man or do I believe God?
Ni muamini.
Mwamini mwanadamu au nimwamini Mungu?
Because this is the Lord that is speaking to us.
Hapa ni Bwana anasema nasi,
The same Lord that they reject, saying that baptism is not necessary.
yule ambaye Bwana yule leo anayesema kwamba ubatizo sio sahihi.
The Lord is saying, let's reason together.
Bwana anasema hebu tujadiliane.
We got to prove the scriptures.
Inabidi tuhakiki maandiko, tuhakiki kwamba Kristo yuko ndani yetu, tusije kukataliwa.
We got to prove how Christ is in us, lest we be reprobate. And that's a spirit of reprobation that preaches that.
Ile ni roho ya ukosefu kabisa, anayefundisha hivyo na kutokutii kabisa neno la Mungu,
And total hallelujah, and total disobedience unto God's word, causing the people to err and stumble at the word,
sababisha watu wapotee katika neno, tumia neno, wakakosa kumtii Mungu.
being disobedient. Amen. He that believeth and is baptized shall be saved.
Anayeamini kubatizwa ataokolewa, ambaye haamini atahukumiwa.
He that believeth not shall be damned.
Neno la Mungu limeweka wazi hapo.
If Paul say, Apostle Paul say, do I believe man or do I believe God? If I receive the testimony of man, if I receive the witness of man, I cannot be the servant of Christ.
Yaani mtumishi Paulo amesema nikifuatilia kushikilia tu shuhuda za watu peke yao wanadamu, nitakuwa adui wa Kristo, nitamkosea Kristo.
I believe God.
Mimi namwamini Mungu.
Amen.
Amen.
Romans 6 chapter, verses 1. And we're going to start with, let's do one at a time. Verse 1, please.
Warumi 6. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
So the question is, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Read 2, please.
Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
God forbid. No. How shall we that are dead to sin live any longer therein? I mean, if you're dead to sin, it's something that you don't desire to do every day. You don't want to lie every day. You don't want to kill people with your mouth every day. You don't want to be a thief. You don't want to do those things which cause God to, hallelujah, see you as an abomination.
Yaani ukiwa dalili hizi utakuwa nazo kama wewe umekufa katika dhambi. Yaani umeifia dhambi, hutaki dhambi, hutaki kucheza na dhambi. Utakuwa huna amani kusema uongo, huna amani kuteta watu, huna amani kusengenya, huna amani kusema uongo, huna amani katika hayo.
Amen. You don't want to be seen as a wolf in sheep clothing,
Hutaki uonekane kama ni mbwa mwitu kwa umevaa vazi la kondoo.
wearing a cross around your neck and saying you're a Christian and acting every bit like the devil.
Umevaa msalaba shingoni, lakini unatenda matendo kama shetani kabisa.
Number 3.
Namba 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death? Read 4, please.
4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Bwana wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
This is the necessity of baptism. Say that in Swahili.
Hii ni yani kuna ulazima hapa katika ubatizo.
Wherefore we are buried with him in baptism unto death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also shall walk in the newness of life.
Tunazikwa katika ubatizo, katika kifo, katika dhambi.
You being a baptized believer in Christ, hallelujah,
Ukiwa muumini uliyebatizwa katika jina la Yesu,
amen, being buried with him in baptism, and you're going to rise in the newness of life, having your sins washed away.
ukizikwa naye katika ubatizo, ukiamka katika upya wa maisha ya uhai kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
For God said, your sins I will throw into a sea of forgetfulness,
Bwana amesema dhambi zako atazitupa kwenye bahari ya usahaulifu, hatazikumbuka tena.
and I will remember them no more. That you have a clean slate with God.
Yaani una ubao mpya umeanza na Yesu.
You have no record with God.
Huna rekodi na Mungu.
He will wash you of your sins.
Atakusafisha dhambi zako.
Amen. Though they be red as scarlet, he will make you white as snow.
Amen.
Japo zitakuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha kuwa nyeupe kama sufi.
White as wool. Amen. Won't he make you clean?
Je, hawezi kukusafisha?
Hallelujah. That's a great deal.
Hiyo ni deal nzuri sana.
Oh, hallelujah. The Lord is saying, come now.
Mungu anasema njoo sasa,
And let's reason together.
hebu tuelewane.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Read number 9, please.
Namba 9. Thank you Jesus. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Knowing that Christ being raised from the dead, hallelujah, dieth no more. Death have no more dominion over him. Read 10.
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu.
For in him that he died, he died unto sin once. Amen. On Calvary. But in that he liveth, he liveth unto God. Amen.
Amen.
God ain't dead. He's alive. Where is he? I can feel him in my hands. I can feel him in my feet. I can feel him all over. This is the temple of a living God.
Yaani Mungu yuko hai, yuko ndani yangu.
Christ in me.
Yaani hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwili huu.
Amen. Amen.
Kristo ndani yangu.
When I receive his spirit, this is where he dwells.
Nilipopokea Roho wake Mtakatifu, humu ndani ndio anapoishi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Next verse, please.
Hallelujah. Vivyo hivyo ninyi nanyi, I'm reading 10. Nitasoma 10. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu.
11, please.
11. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Likewise, reckon ye also yourselves to be dead indeed, amen, unto sin, but alive unto God through Jesus Christ our Lord. Amen. Being alive unto God in the things that you do, and the things that you say, and the things that your witness and your testimony and your labor and hallelujah, your ministry, hallelujah, and how you interact with the saints and so forth, alive unto God, amen, but dead unto sin, dying daily. You say, I die daily, Paul said. We either die daily from sin. We either beat this flesh through fasting, through prayer, through,
Yaani inabidi kila siku kutiisha mwili huu kwa kufunga na kuomba.
amen. We're to walk in the spirit that we don't fulfill the lust of the flesh.
Tembee katika roho, tusitimize tamaa za mwili.
Amen.
Amen.
Because the flesh warreth against the spirit.
Kwa sababu mwili unapambana na roho siku zote.
Amen.
Amen.
So we have to do those things which are spiritual, to, hallelujah, that we'll be continue to be found worthy in the sight of God
Tunataka tufanye mambo ya kiroho ili tuweze kukubalika mbele za Mungu kwamba kuwa ni watakatifu.
in being holy. Amen. Next verse, please.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Number 12. Let not sin therefore reign in your mortal bodies, that ye should obey it in the lust thereof. Don't let sin reign in your body. Don't let sin have control over your body
Usiruhusu mwili dhambi ikatawala mwili wako, ambayo inabidi uitii.
that you got to obey it. Remember, who you yield your members to is who you serve.
Kumbuka yule ambaye unampa viungo vyako, huyo ndio unayemtumikia.
And Jesus said, sin is of the devil.
Na Yesu alisema dhambi ni ya shetani.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And there's so many of us that don't have the Holy Ghost.
Wengi wetu hawana Roho Mtakatifu,
Amen. And there's some that are in a backsliding state that do have the Holy Ghost.
na wengi wamepata na Roho Mtakatifu lakini wanarudi nyuma.
Amen. They need to repent and they need to get it right with God.
Inabidi watubu na waanze upya na Bwana.
They need to deal with it through repentance, and they need to do that. They need to, hallelujah, make amends with God for forgiveness for that situation, or it's going to get worse. You done left a crack. You done left an opening in the door for the enemy to come in and to disrupt.
Umetengeneza mlango wa adui kuleta tatizo, yani kuleta kukuchambulia wewe, kuharibia.
A little leaven, leaven the whole lump.
Yaani chachu ndogo tu inaharibu bonge zima.
If you get a deep scratch on your leg
Ukiwa na mkwaruzo kwenye mguu,
and you do not treat it with stitches or
uishughulikii chochote, uitibu wala nini,
with something to keep it from being infected,
kuzuia ugonjwa ukasambaa, itasambaa
it could spread. Even to the point that it could involve a gangrene, maybe amputation.
mpaka itaweza kusababisha kukatwa mguu.
Amen. Same thing with sin.
Hivyo hivyo na dhambi.
Amen. You have a garden outside.
Una bustani nje,
You have to get rid of the weeds.
inabidi magugu yanabidi uyatoe,
You have to go out and cut the weeds away so that the trees and that the green your plants will live.
ukate, ung'oe, ili mimea yao iweze kuishi, maua yaweze kumea.
Your flowers will live. The weeds will overtake your flowers.
Yaani magugu yatatoa nani, yatazidi
The trees will grow up in the middle of the trees that are there.
ikakue katikati ya magugu yataota katikati ya mazao yako.
Some will even take on the color of the tree or the plants that are there
Mengine mpaka yanafuatisha rangi ya mimea iliyoko pale, mazao yako pale.
and overwhelm the original plant.
Unakuta mpaka yani mazao yako ya asili yale yanalemewa.
So you got to go out and weed out the weeds.
Inabidi ukatoe yale magugu.
Same thing with sin. It's times that you got to do a self-evaluation and make sure that you don't have any sin attached to you, that you're without spot or blemish.
Inabidi uhakikishe huna dhambi inayokunyemelea, inayokutawala, inayokusumbua, inayokupotezea muda, usije ukajikuta umetokomea.
You dot your I's, you cross your T's with walking in God's righteousness, walking in God's holiness.
Hakikisha uko makini kutembea katika neno la Mungu na haki ya Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 13.
13. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Never, neither yielding your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourself unto God as those that are alive from the dead, and members as instruments unto righteousness unto God. Amen. Not unrighteousness to sin, but yielding yourself as righteousness unto God, doing those things which are right before him.
Amen. Amen.
Amen. I would like you to read 19, please.
19, 6:19.
6:19 of Romans.
Thank you Jesus. Tusome katika jina la Bwana. Neema, samahani, nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa.
Romans 6, chapter, verse 19. I speak after the manner of men because of the infirmity of which of your flesh. Amen. For as ye have yielded your members servants to uncleanness and to iniquity unto iniquity, even so now yield your member, your bodies, your body parts. That's what he's saying. Your members, servants to righteousness unto holiness. What we just been saying and elaborating the last few minutes.
Yes. Tumekuwa tunasema tunaelezea hapo dakika zilizopita.
Amen.
Amen.
Let us go to Romans 6:22.
Warumi 6, nitaruka mstari wa 22.
Read 22 and 23, please.
22 na 23. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Being born again of the water and of the Spirit, these attributes will come upon you.
Yaani mkiwa umezaliwa katika roho na kweli, hizi zitakuwa ni vigezo ambavyo utapewa, yani karama utakazopewa.
Okay, but now being made free from sin And become servants of God. Ye yield, hallelujah, you have your fruit unto holiness, and the end everlasting life. Amen. You have your fruit unto holiness
Una matunda katika utakatifu kwa kazi yako unayofanyia Mungu.
through your labor. Amen.
Amen.
And being fruitful for the Lord,
Yaani ukiwa unatenda kazi unazaa matunda kwa Bwana.
and your reward is everlasting life.
Tija yako ni uzima wa milele.
Amen.
Amen.
The Bible says, see that you receive a full reward.
Biblia inasema hakikisha unapata yani tuzo yako yote iliyo kamili.
Amen. Faithful is he that calleth you.
Ni mwaminifu aliyekuita.
Amen.
Amen.
For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen.
Hallelujah.
That's self-explanatory.
Amen. Hiyo inajielezea
The wages of sin, when you do sin, it's death.
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
You're going to die.
Yes.
Mm-hmm.
Can I read it?
Yes.
Uh-huh. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Romans 8:5.
Tenda dhambi utapata mauti.
Amen. Romans 8, 8th chapter, 5th verse.
Warumi sura ya 8.
And we get into that, we start talking about the flesh and the spirit. We start talking about, and this all goes to the initiative of hallelujah. It talks about salvation and what God is offering you when you come to God, when you come to Christ, when you come to Jesus.
Hii inazungumzia ukija kwa Yesu, ukiokolewa,
Do whatever culture, whatever way of believing that you have, it's like he wants for you to come and for you to receive the salvation, you have to be one with him.
mila yako, desturi zako, jinsi ya kuishi uliozoea kwa imani yako, wewe uje upokee wokovu, inabidi uwe mmoja na Kristo.
And to be one with him, we need to reason together.
Kuwa mmoja na yeye inabidi yani upate ufahamu, majadiliano yenye tija.
Because the things that you've been taught and the things that's in your mind, the things that's in your heart, they have to be one with me.
Mambo yaliyofundishwa, mambo yaliyo moyoni mwako inabidi yawe mamoja na yeye.
So the Lord is not only saying, come now, but he said, let us reason. Okay.
Bwana amesema hebu njoo tujadiliane.
Amen.
Amen.
Amen. So that we can have fellowship one with another.
Tuwe na ushirika mmoja pamoja na Kristo.
Romans 8:5, I'll start out.
Warumi 8:5.
For they that are of the flesh do mind the things of the flesh, but they that are of the Spirit do the things of the Spirit. Read that, please.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyatafakari mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyatafakari mambo ya roho.
For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
For number 7, because the carnal mind is enmity against God. Enmity is being an enemy of God.
Kuwa yani uadui ni kuwa uadui na Mungu. Kwa kuwa 6, you reading 6 7 7.
I'm reading 7.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii.
Amen. Enmity, to be against.
Kuwa kinyume.
Amen.
Amen.
And come because the carnal mind
Kwa sababu yani mwenye nia ya kimwili
is enmity against God, for it is not subject to the law of God,
wala haiwezi kutii amri za Mungu,
neither indeed can be. Amen.
haiwezi, yani
It's not subject to the word of God.
haiwezi kutii neno la Mungu.
They think it's foolishness that we serve God the way we serve.
Wadhania ni upuuzi tu, yani tunavyomtumikia Mungu hivyo, wanaona tunapoteza muda, tumechanganyikiwa, kwamba tunaamini Yesu ni Kristo, Yesu ni Bwana, tumepotea.
That we believe that Jesus is Lord. It's a waste of time. I don't believe all that. I hear it, but you know what? I don't believe it.
Nasikia
Why? And then people begin to make excuses.
watu wanaanza kukupa sababu nyingi sana,
And they begin to point blame at the church.
wanaanza kulaumu kanisa, mchungaji fulani alifanya hivi.
But just what?
Hajui kwamba akifika, they don't know. I'm sorry, this is coming out. You go, forgive me.
No, go ahead. So express what you want to
They start saying, I saw some, see, this preacher had this scandal. This church, they do this. This preacher did this wrong. They are forgetting when they go before the Lord, are they going to say, oh, you can judge me because of that preacher?
say.
They cannot make that. That will not stand at the judgment seat of Christ.
Amen.
And let me say this one. Wanaanza kusema mchungaji fulani, niliona mchungaji fulani alikuwa amekosea, alikamatwa na dhambi fulani, anafanya hivi. Mchungaji fulani, kanisa fulani lilinikwaza, linafanya huyu anakanyaga mafuta, sijui anakula, yani anatoa sababu, anasahau akienda kwenye kiti cha hukumu, hizo sababu hazina mshiko.
And just what? The devil is an accuser of the saints.
Kumbuka haya ni shetani ni mshtaki wa watakatifu.
God's church is good.
Kanisa la Mungu ni jema sana, ni zuri sana, ni takatifu.
God's church is holy. You have prophets,
Kuna manabii ambao ni wema kabisa, Na kuna manabii wa uongo wanaojisababisha tu wao ni wa sehemu ya kanisa la Kristo.
which are good, that are of the church. You have false prophets that claim to be in the church. You have evangelists that are of the church.
Kuna wainjilisti ambao ni wa kanisa la Kristo,
And you have vandalizers.
na kuna itwa wavandalize, yani leo ni wanyang'anyi, wavurugaji, wanakuja majangili.
They come to vandalize the church in the church. You have apostles.
Kuna mitume, kuna walimu,
You have teachers. They're of the church that God put in the church.
ni wa kanisa la Kristo kabisa. Mungu amewaweka kwa ajili ya watu wa Mungu, kazi yake.
Amen. But you have false apostles,
Kuna mitume wa uongo
and you have all these other titles that they coming up with today.
na hao wengine wanaojiita majina tofauti. Kila siku kuna majina mapya. Leo asubuhi aliona jina jipya kwenye mtandao.
And you have false teachers. You have false teachers.
Kuna walimu wa uongo.
Amen.
Amen.
That God called dogs.
Mungu amewaita yani kwa jina la mbwa, kwamba kuwa jihadhari na mbwa.
Beware of dogs. Amen.
Amen.
These false teachers
Walimu wa uongo
that cause people to stumble at the word.
wanasababisha watu wanakwazwa na neno la Mungu.
And to stumble at the word is to sin against God.
Najikwaa. Kujikwaa katika neno ni dhambi mbele za Mungu.
It's a sin to stumble at the word.
Ni dhambi kujikwaa mbele za neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to the next verse, please.
Haleluya. Huwa namba
Read number 8, please.
9. Okay. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
So they that are in the flesh cannot please God. Amen. If you're operating in the flesh, if you're doing things of the world,
Ukienenda katika mwili, ufanya mambo ya dunia,
amen, you can, hallelujah, you are not a servant of God.
wewe sio mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
They that operate in the flesh cannot please God.
Wanaoenenda katika mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
God is not pleased with that.
Mungu hafurahishwi nayo.
He give you his spirit so you won't operate in the flesh.
Anakusaidia ili usienende katika mwili.
He give you his spirit that you will have eternal life.
Anakupa roho wake ili usienende katika mwili na uwe na uzima wa milele.
That you will walk in the newness of life.
Utembee katika uzima wa milele, wa uhai.
If you go back on the plow, he has no pleasure with you.
Ukirudi nyuma hajafurahishwa na wewe.
Amen.
Amen. Yani kwenda mbele ndio mapenzi ya Mungu.
Forward still is Jehovah's will. Praise God. Read 8, please. I mean 9, please.
9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
But ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so that the Spirit of God dwell in you. If, that's condition.
Kama iwapo, hicho ni kigezo, ni sharti.
That's a condition. If
Lakini
the Spirit of God is in you.
amina, Roho wa Mungu akiwa ndani yenu.
Amen.
Amen.
It's a condition.
Yani ni sharti.
They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wale wanaolitia jina la Bwana wataokolewa.
It's a condition. It didn't say that you were.
Hajasema tayari umeshaokolewa. Wataokolewa.
If the Spirit of God is in you.
Kuna vitu vya kufanya hapa ili ufike kuokolewa.
Praise God.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Amen. Say that.
Amen. Yaani ambaye hana Roho wa Kristo hayuko, sio wa kwake.
Let's reason together.
Hebu tujadiliane.
Are you reading the scriptures as I'm reading the scriptures?
Tunasoma maandiko kama ambavyo ninavyosoma.
Huh? If the word of God say, if your conscience condemn you, God knows your heart.
Neno la Mungu linasema kama roho yako inakuhukumu, Mungu anajua moyo wako.
He's greater. Amen.
Amen. Yeye ni mkuu zaidi.
You condemn already.
Umeshahukumiwa.
But if not, if your heart don't condemn you, if you can receive this word with joy,
Tubu, anza upya, tengeneza, una muda. Kama moyo wako haukuhukumu, kama kupokea neno hili kwa furaha, Mungu anasema chochote unachomwomba Mungu
then God say, hallelujah, whatsoever you ask of God, you're going to receive.
atakupatia, utapokea.
Amen. You're going to have some joy. You're going to have some peace with this.
Utakuwa na furaha, utakuwa na amani.
Amen.
Amen.
There's no condemnation to them that be, the word of God said there's no condemnation
Neno la Mungu linasema hakuna tena hukumu
to them that walk not after the flesh, but after the Spirit.
kwa wale ambao sio wanaotembea katika mwili bali katika roho.
Amen.
Amen.
And that's, you find that, I believe, in Romans 8:1.
Warumi 8:1.
Praise the Lord.
Amen.
Not walking after the flesh, but after the Spirit. No sin.
Wanaotembea katika roho hawatembei katika mwili.
No condemnation. Condemnation means sin.
Condemnation, hukumu ni dhambi, maana yake ni dhambi.
Amen.
Amen.
Amen. You can control this thing through the Holy Spirit.
Unaweza ukatawala hichi kitu kwa kutumia Roho Mtakatifu.
Verse 10, please, and 11.
10. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa na roho wake anayekaa ndani yenu.
And if Christ be in you, if, there's a condition again. But if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the spirit is alive because of righteousness. But the if, here it is again, if. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, if you have the Holy Ghost,
Kama una Roho Mtakatifu
he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal body by the Spirit that dwell in you.
aliyemfufua Yesu, yaani Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako anahuisha mwili wako, unakuwa hai, hauendi kuishi katika dhambi tena.
Amen. That's why God said, hallelujah.
Unachukia dhambi, una mbinu za kukwepa dhambi. Yaani ukifanya kidhambi kidogo tu umeshatubu, wewe unaenda njia iliyonyooka. Inawezekana.
That's why the Lord said, in the last day, I will raise you up.
Ndio maana Bwana anasema katika siku ya mwisho atakufufua.
Hallelujah. That spirit that you have, God going to raise.
Ni ile roho iliyoko ndani yako.
Those that are dead,
Wale ambao wamekufa,
God going to raise first.
Bwana wamekufa katika Bwana, katika wokovu, anafufua kwanza.
And we that remain that are alive will be caught up to meet him in the air.
Wale ambao waliobaki wako hai watakutana naye mawinguni, na hapo tutakuwa naye Bwana milele.
And then we'll ever be with the Lord. Amen.
Amen.
So he said, comfort one another with these words.
Anasema tufarijiane kwa maneno haya.
Amen. The Spirit, that same Spirit that raised Christ will raise you.
Amen.
Hallelujah. In that day.
Yule roho ile ile yenye nguvu iliyomfufua Yesu itakufufua na wewe siku ya mwisho,
It will not only raise you, but also quicken your mortal body by the Spirit that dwell in you.
kusaidia miili yenu kwa roho iliyopo ndani yenu.
Amen. Praise the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
John 3:3.
Yohana Mtakatifu 3:3 inasema,
We're going to read to verse 7. Read 3 and 4, please.
3 na 4, nitasoma katika jina la Bwana. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Nicodemus met Jesus at night, and he wanted to ask some questions of him secretly. Say that in Swahili.
Nikodemo alimtafuta Yesu usiku, amuuliza maswali kwa siri.
He said that we know that you be a man of God, because no man can do these miracles except he come from God.
Sema tunajua wewe ni mtu wa Mungu, yaani mtu hawezi kufanya mambo isipokuwa ametoka kwa Mungu au yupo na Mungu.
And he asked him, what is this about being born again?
Kamuuliza maana yake nini au unazungumzia mambo ya kuzaliwa mara ya pili? Maana yake nini?
That same questions he asked 3,000 years ago is being asked today.
Hilo swali lililoulizwa na Nikodemo miaka 3000 iliyopita linaulizwa leo.
Let's reason together.
Hebu tujadiliane.
The Lord said, let's reason.
Bwana anasema hebu tujadiliane.
This is the word of the Lord. Follow me.
Hili neno la Bwana.
Follow us with the word of the Lord.
Hebu twende taratibu katika neno la Mungu.
In John 3:3, Jesus said, he said, Jesus, I want you to read this Swahili, 3:3.
Yohana 3:3 Yesu alisema 3:3. I read the of the Lord.
Mm-hmm.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Help Jesus.
Jesus answered,
Yesu akajibu, no.
continue.
Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Jesus answered and said unto him, verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Hawezi kuona ufalme wa wote, utaona kwa macho yako ufalme wa Mungu.
You can't see it with your eyes. Who's speaking here? Let's read it.
Nani anaongea?
Who's speaking here? Jesus.
Nani anaongea? Ni Yesu anaongea.
Jesus answered,
Yesu alijibu hili swali, Bwana wetu Mwokozi wetu.
our Lord and our Savior. Read 4, please.
4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Nicodemus said unto him, how can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? The man was confused about being born again. And how can, when he's old, can he come to his mother's womb a second time to be born again? It seemed like a dumb question or a silly question, but he was serious.
Yaani swali ilikuwa ni kama yani hakina hekima, lakini alikuwa serious, haelewi kabisa.
How can you be born again?
Inawezekana.
And note, about the gospel, about being born again and being preached 3,000 years ago. Jesus preached it to them and they heard the word
Ona hata ile neno la kuzaliwa mara ya pili Yesu alilihubiri wakati ule na walisikia neno, wakalielewa, wakalipokea.
about being born again. And he took the time to tell him, to teach him, to tell him what he need to come to him.
Alichukua muda kumwelezea nini anahitaji kuja kwake yeye Yesu.
Amen.
Amen.
To have fellowship with him.
Kuwa na ushirika naye Yesu.
And read 3 and 5, please.
5. Yesu akajibu, amina amina nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Who's saying this? Let's read it.
Nani anasema hivyo?
Who's saying this? Jesus answered.
Yesu alijibu, sio mimi, sio mtumishi, sio sisi.
It's not Elder Sims. It's not Evangelist Sims. But Jesus answered, verily, verily, truly, truly, I say unto thee, except a man.
Yesu alijibu hapa.
He made it clear.
Amesema, ameweka wazi kabisa,
Except a man be born of water and of the Spirit, water and spirit,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
he cannot enter into the kingdom of God. Water and spirit. He made it clear.
Ameweka wazi kabisa.
He said in John 3:3 that unless a man is born again, he can't see the kingdom of God. And then he made it even more clear. Truly, verily, verily means truly, truly, I say unto you, except unless you be born again of the water and of the Spirit, you cannot enter into the kingdom of God.
Aweka Yohana 3:3, amina amin nawaambia, nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia.
That means no heaven.
Ina maana hakuna mbinguni.
Let's reason together.
Hebu tujadiliane.
Amen.
Amen.
Let the scripture speak to your heart.
Wacha maandiko yaseme na moyo wako.
Take me to the water and be baptized in the name of Jesus.
Nipeleke kwenye maji.
It's an appointed time for you to receive the Holy Ghost.
Kuna wakati unabidi upokee Roho Mtakatifu.
It's a time and place for everything.
Kila kitu na wakati wake.
Amen.
Amen.
Don't be discouraged. Just believe.
Usikate tamaa, wewe endelea. Endelea kutafuta.
And be able and be patient enough to wait on God.
Tafuta. Kuwa mnyenyekevu, kuwa mtakatifu, nyoosha njia yako, mpendeze Mungu, atakujaza Roho wake Mtakatifu.
Wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen thy heart.
Subirie Bwana.
Wait, I say, on the Lord.
Haleluya. Subirie Bwana.
Hallelujah. Read 6 and 7, please.
6 na 7. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu ya kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
In our lesson we talked about
Forgive me, Baba, forgive me. I just finished just, you say 6 and 7?
hallelujah, 6 and 7, please.
Okay. I thought you were 8.
In the lesson we talked about the difference between the flesh and the spirit.
Tulishazungumzia tofauti ya mwili na roho,
And us having to have the Holy Ghost to enter into the, not only have fellowship with God, but to be able to make heaven our home.
na sisi kuwa na Roho Mtakatifu kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, kuweza kuingia mbinguni.
Jesus made it clear to him in verse 6, that which is born of the flesh is flesh. That which is born of the Spirit is spirit. Marvel not. When you say marvel not, don't be surprised
Anasema yani usishangae,
that I say unto you, I say unto thee, you must be born again.
nakwambia ni lazima uzaliwe mara ya pili.
To be born again of the water and of the Spirit is a must.
Kuzaliwa maji na roho ni lazima.
Amen. I'm going to say that again. To be born again of the water and of the Spirit, to see and enter the kingdom of God is a must.
Kuzaliwa kwa maji na roho ni lazima kuona ufalme wa mbinguni.
Follow peace with all men.
Tafuta amani na watu wote.
Holiness without no man shall see the Lord.
Bila utakatifu hutamwona Bwana.
Hallelujah. Holiness is a must.
Utakatifu ni lazima.
Amen.
Amen.
This concludes part 4 of our lesson.
Hapa tumemalizia sehemu ya 4 ya somo letu.
Amen. Our lesson, hallelujah, come now. Let us reason together.
Njoo sasa tujadiliane pamoja.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.